Viongozi wa Kenya Kwanza wamemtetea Rais William Ruto kwenye mpango wake wa kulipa karo kupitia mfumo wa e-citizen.
Naam, wakizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi wa bweni la shule ya upili ya wasichana ya Metkei, kaunti ya Elgeyo Marakwet, viongozi hao wameweza kuikosoa mahakama kwa kutoa maamuzi yanayozuia utekelezwaji wa miradi ya serikali.
Mtu anaenda kupinga huyo mtu ama nia mzuri ama nia mbaya.
So nikimalizia tu nisisitize asante.
Mimi kwa majina naitwa Gideon Kimayo.
Hawa watu watulipe haraka kwa sababu tunataka.
Hadi umeweka KCC ya shilingi 50. Mheshimiwa Gavana ame
Mheshimiwa Lawi, our chief guest Farouk Kibet.
Hii mambo ya kulipa pesa hasa school fees kupitia e-citizen, passport, ID, hata kulipa title deed expenses na zile zingine, tumesema itumie channel moja kupitia kwa rais through the e-citizen. And the only way to develop this country is the fight against corruption.
Tukemee maneno ya corruption kwa pamoja, lakini isiwe ni koti zetu. Sasa kila kitu wanapinga, hata wale hawajazaliwa. I am sure ikipelekwa kotini kesho watu wataenda kupinga hiyo, watu wasizaliwe kesho. Sasa hii imekuwa ni aibu sana. So ikiwa president alizunguka akawaahidi wa Kenya manyumba, akaahidi wa Kenya kutakuwa zero corruption, akaahidi wa Kenya mambo ambaye ni mema kwa Wakenya, inakuaje kotini inasimama mbele ya manifesto ya Wakenya?